Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena njema. Tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kuwa mwaminifu kwetu na kututunza. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, nasi tunaendelea kwa utukufu wake Bwana. Leo ni siku ya Jumatano, tarehe 29 mwezi wa 3, 2026. Tunajibu maswali ya wasikilizaji wetu kwa kadri Mungu atakavyotusaidia. Leo nianze na swali la ndugu yetu anaitwa Etienne kutoka DRC Congo. Yeye ameomba ufafanuzi wa Mathayo 24. Anaomba ufafanuzi wa Mathayo 24 ule mstari wa kwanza na wa pili ambao unasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Swali lake anasema, kuna mpango wa kujenga hekalu ikiwa ni dalili ya kurudi kwa Yesu kama wanavyofundisha wengine? Mafundisho haya yapo. Hili labda niseme tu ufafanuzi wa mstari huu. Yesu aliwaonyesha wale waliomuuliza maswali wanafunzi wake na Mafarisayo, ule mstari wa kwanza na wa pili, alikuwa anazungumza kuhusu kubomolewa kwa hekalu ambalo walijivunia. Wayahudi walijivunia sana lile hekalu. Unajua Mungu haheshimu tu hekalu lililojengwa kwa mikono. Watu wa Agano la Kale walijivunia majengo yale waliojenga kwa mikono, mahekalu makubwa kama lile la Sulemani hili ambalo lilijengwa kwa mikono. Yesu alikuja kuanzisha hekalu lisilojengwa kwa mikono, hekalu la kiroho ambalo ndio kanisa, ndio inaitwa hekalu. Wao wanaendelea, Yesu anapofundisha waliendelea kuangalia mitazamo yao katika hekalu lililojengwa na Sulemani. Sasa anawaambia kwamba mnayaona haya yote ambayo ni majengo. Amina nawaambia halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe, litabomolewa. Haya majengo mnayojivunia yatabomolewa, wala hayana maana yote. Maana Yesu ameleta kitu kilicho bora zaidi. Na hili jambo lilitimia baada ya Yesu kuondoka. Majeshi ya Kirumi yalivamia Israeli, yakabomoa lile jengo, yakalibomoa hekalu, sawa sawa na Yesu alivyosema. Sasa watu wanajaribu kusoma nabii, wanatumia sana kitabu cha Ezekieli, wanasema kuna hekalu la Ezekieli. Ezekieli ameeleza sana ujenzi wa hekalu. Ezekieli ndiye nabii pekee aliyeeleza sana ujenzi wa hekalu, ingawa na manabii wengine wamesema. Kwa mfano Zakaria amezungumza habari ya ujenzi wa hekalu, na Ezekieli amezungumza kwa urefu zaidi habari ya ujenzi wa hekalu. Lakini alikuwa anazungumza hekalu gani? Hili lililobomolewa la mikono, ambalo Yesu alisema hahitaji majengo yaliyojengwa kwa mikono. Alafu Yesu ampe Ezekieli atabiri tena ujenzi wa hekalu. Yesu hana shida na mahekalu. Kanisa ndilo hekalu. Ezekieli alikuwa anazungumzia ujenzi wa hekalu la kiroho. Watu wanapotosha unabii wa Ezekieli kwamba kuna ujenzi utajengwa Yerusalemu, hekalu lile upya ambalo ni dalili ya kuja kwa Yesu. Haitatokea ujenzi wa hekalu la kimwili. Yesu hajaja kwenye hekalu la kimwili. Yesu hahusiki nalo. Yalibomolewa. Kama watajenga, watajenga ni kwa heshima yao na maarifa yao na kwa utukufu wao, lakini haihusiani na Yesu kabisa. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 17, Matendo ya Mitume sura ya 17, nasoma Ule mstari wa 24. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Sisi ndio hekalu, kanisa ndio hekalu. Ezekiel alikuwa anatabiri ujenzi wa hekalu, alikuwa hatabiri ujenzi wa hekalu lililobomolewa. Huo ni uongo, wala sio dalili ya kujenzi. Wanaweza kujenga kwa sababu wana akili za kibinadamu za kimwili, wanatetea mambo ya kimwili, lakini Mungu aliyakataa, Yesu aliyakataa. Swali la pili linatoka kwa dada yetu Henrika Mikambi wa Mwanza. Yeye anauliza kutoka Yohana 20 mstari wa 23. Yohana 20 mstari wa 23 unaosema 23, anasema wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Sasa anauliza, Yesu alikuwa anawapa maagizo gani hayo ya kuwaondolea watu dhambi na kuwafungia? Huenda ndilo andiko linalompa hata padri kuwaondolea watu dhambi zao. Si ndio hili linampa hata padri kuondoa dhambi za watu? Yesu aliposema wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa, hebu tuende katika mtiririko. Nianzie mstari wa 20, hebu nipande kidogo tu mstari wa 21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Yesu ametumwa, anasema nimetumwa na Baba. Alitumwa kufanya nini? Alitumwa wapi? Alitumwa duniani, ulimwenguni. Kufanya nini? Kuleta ujumbe wa habari njema, ukombozi, wokovu. Kama nilivyotumwa mimi, na mimi nawatuma ninyi. Je, anatutuma kwenda wapi? Anatutuma ulimwenguni. Tukafanye nini? Anawatuma wakahubiri. Wakahubiri Injili. Ndio kazi anayowatuma. 22. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wiki iliyopita tulijibu swali hili kwamba je, wanafunzi walipokea Roho Mtakatifu mara mbili? Hapo walikuwa hawapokei. Biblia inasema aliwavuvia, alikuwa anawaandaa, alikuwa anawaandaa. Nilijibu wiki iliyopita, anawaandaa kwa kazi ya kwenda kuhubiri Injili. Mahali pengine tunasoma Yesu aliwaambia msitoke kwenda kuhubiri, ngojeni kwanza. Msitoke, ngojeni. Hapa nawavuvia, anawaandaa wapokee nguvu ili zikawasaidia kufanya nini? Kuhubiri Injili. Kama nilivyotumwa mimi, na mimi nawapeleka ninyi, mkafanye nini? Mkahubiri Injili. Huko mnakokwenda kuhubiri ya Injili ndiko kuna mamlaka hayo, kuwaondolea watu dhambi au kuwafungia watu dhambi. Kuwaondolea watu dhambi maana yake nini? Kuwapelekea Injili ni kuwaondolea watu dhambi. Kuto kupeleka Injili ni kuwafungia watu dhambi. Haya maneno Mstari wa 23, ukiangalia rejea za Biblia yako utaona inakupeleka kwa Mathayo 16 mstari wa 19. Inakupeleka moja kwa moja hiyo rejea reference inakupeleka Mathayo 16 mstari wa 19. Unasemaje huo mstari? Hebu tuangalie. Ni maneno yale yale ambayo yametofautiana tu lugha iliyotumika. Katika Mathayo alisema hivi 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote mtakalo lifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote litakalo kuwa lolote utakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Watu wamechukua mstari huu, wanadhani Yesu alitoa kibali cha kufunga jambo lolote na mbinguni linafungwa, kufungua jambo lolote na mbinguni linafunguliwa. Kwa hiyo watu wamejifungia mambo mengi na watu wamejifungulia mambo mengi. Hata wengine wamewafungia wenzao ufalme wa mbinguni, na kwamba Mungu mbinguni amewafungia. Wametumia mamlaka kwa kutumia neno hili. Ni kukosa kujua maana ya neno la Mungu lina maana gani. Biblia inasema nimekupa ufunguo wa ufalme wa mbinguni, funguo za ufalme wa mbinguni. Petro anaambiwa amepewa funguo. Funguo ni nini? Funguo zinazofungua watu waingie katika ufalme wa mbinguni ni nini? Umepewa funguo, funguo ambazo wewe ukifungua watu wataingia katika ufalme wa mbinguni. Funguo ni Injili, funguo ni neno. Tumekabidhiwa neno. Ndio maana Yesu mwisho alisema nimewapa mamlaka, enendeni mkahubiri Injili. Ndio funguo walizopewa. Sisi tunazo funguo za kuwafungulia watu kuingia katika ufalme au kuto kuingia. Sasa tunawezaje kuwafungia wasiingie? Tunapowanyima ujumbe tumewafungia, tukiwahubiria ujumbe tumewafungulia. Ndiyo tafsiri ya maneno katika Yohana. Yohana anasema wowote. Ningeweza kusema Yohana anafasiri au anafasiri ujumbe uliopo katika Mathayo 16 mstari wa 19. Mnapelekwa kuhubiri Injili. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, mnaowafungia dhambi wamefungiwa. Tumepewa mamlaka, tumepewa funguo. Tukifunga na kufungua, tusipopeleka tumefunga, tukipeleka ujumbe tumefungua. Wanaosema wana mamlaka ya kufunga jambo, wanapanga mipango, wanasema na mbinguni limefungwa, wanakubaliana mambo maovu kabisa ndani ya makanisa, wanasema na mbinguni imefungwa, wanapanga katiba zao za makanisa yao zinazokinzana kabisa na Biblia, wanasema na mbinguni imefungwa. Wanapotoshwa na maandiko kwa kuto kujua. Yesu alisema mnapotea kwa kuto kuyajua maandiko. Nadhani nimejibu swali hilo. Limeleta upotovu wengi. Hapa ameuliza kwamba labda ndio linalowapa hata mapadri kuwaondolea watu dhambi zao. Padri hana uwezo wa kuondoa dhambi. Hana uwezo. Hana uwezo wa kuondoa dhambi. Uwezo alionao ni kuhubiri kweli ya Mungu, kuhubiri neno la Mungu, haki ya Mungu. Hiyo ndio inayotenda kazi ndani ya mwanadamu kumuondolea dhambi. Anapopata neno, ujumbe wa Mungu, atubu mwenyewe, aombe msamaha mbele za Mungu, aungame dhambi zake. Lile neno linaloponya mioyo ya watu. Kazi ya padri, kazi ya mchungaji, kazi ya mwinjilisti ni kusema kweli ya Yesu Kristo. Lakini sisi hatuondoi dhambi. Tunapowapelekea kweli, ile kweli ndio inayowaponya, ile kweli ndio inayowaondolea makosa yao kwa kuamini. Haleluya. Ninaenda swali lingine la kutoka kwa Kumbukeni Huyu ni Mheshimiwa Kumbukeni Kondo kutoka Dodoma. Anasema kuna watu wanakosa, wanafanya makosa na kuwekewa nidhamu au wanapewa nidhamu, discipline, kutokana na makosa yao ili watumikie nidhamu kwa makosa yao. Alafu badala ya kutumikia ile nidhamu waliopewa kwa makosa yao, wanahama kwenda kanisa lingine na wanaendelea na huduma. Je, hali yao inakuwaje? Huu ni uchanga uliopitiliza. Unajua, kwa sababu ya mafundisho mbalimbali ambayo hayaendani na neno la Mungu, watu wanadhani, labda ningesema watu wengi tunamtumikia Mungu lakini hatumjui Mungu. Hakuna tofauti na wale wa Efeso ambao Paulo aliwakuta wanamwabudu Mungu na kumtumikia Mungu na hekalu lao limesema kwa Mungu asiyejulikana. Hata leo tuna watumishi wengi, tuna Wakristo wengi wanamtumikia Mungu, lakini Mungu mwenyewe hawana uhakika naye, hawamjui. Kama unamjua Mungu, umefanya kosa, unanidhamishwa, wanakufanyia discipline kama neno la Mungu linavyosema, kutokana na kosa lile ambalo unapaswa kuomba radhi, kujuta, kutubia, ukakimbia ukaenda mahali pengine ukaendelea na huduma. Maana yake ni kwamba umemkimbia Mungu wa hapa, umeenda kwa Mungu mwingine. Lakini kama Mungu ni yule yule, inawezekanaje ukashindwa kutengeneza mambo ukakimbilia kwa Mungu mwingine? Manake kuna Mungu mwingine, huyu Mungu umemkimbia huku, umeenda kwa Mungu mwingine. Ni kujisumbua, ni uchanga, ni utoto uliopitiliza. Lakini ikigeuka upande wa pili, kwa sababu Mungu ni wa haki, Mungu hana upendeleo. Inawezekana wakati fulani huyu mtu akawa sahihi, kwa sababu kuna watu, kwa mfano, nimetoka kusoma neno, nimetoka kujibu hili swali lililotangulia. Mtu amepewa makosa, amehesabiwa hatia au makosa kimakosa. Yeye hana hatia, yeye hana kosa, yeye hajafanya dhambi, ila wale wanaomuongoza ndio wana makosa, wanamtwisha dhambi, wanamtwisha makosa asiyo nayo. Kuna tofauti katika kumwelewa Mungu. Huenda huyu mtu anamuelewa Mungu zaidi kuliko hawa wanaompa makosa, alafu wanampa nidhamu, wanampa adhabu. Huyu mtu inawezekana wakati fulani mtu akaondoka mahali kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya giza la mahali ya watu wanaomuongoza. Biblia inasema wanaokuongoza wanakupoteza. Maandiko yanasema inawezekana viongozi wakawa vipofu, na ninapotambua kwamba kiongozi ni kipofu, anahitaji kusaidiwa, kama anaendelea kunipeleka shimoni, naweza nikamkimbia. Kama ni kwa maana hiyo, inawezekana huyu mtu ananipeleka mahali ambako anakwenda kunipoteza. Hamjui Mungu, hamjui Mungu huyu, wala hajui kweli ya Mungu. Inawezekana kwa sababu Mungu hapendelei. Mungu hasemi umehama dhehebu, ila tu labda njia ya uhamaji iwe njia ya wazi, njia ya utaratibu isiyo na fujo, iliyo na utaratibu mzuri. Unaweza ukamuondoa, ukahama, ukaenda mahali pengine kwa njia nzuri kabisa, kwa sababu huna makosa, huna hatia. Lakini kama umefanya kosa, kama umetenda dhambi, alafu ukapewa adhabu, ukaikimbia adhabu kwenda mahali pengine, wewe humjui Mungu, humjui Mungu. Na Dhambi yako inabaki pale pale, unajidanganya kwa sababu hujamkimbia Mungu mwingine na kwenda kwa Mungu mwingine. Mungu kama ni yule yule, ila wewe hujui kwamba Mungu unayemwendea ni yule yule, unayemkimbia ni yule yule. Kuna tatizo kubwa, na haya yanatokea kwa watu wengi kwa kutokumjua Mungu. Swali lingine linatoka kwa ndugu Frank Mwakifuna kutokea Tanga. Yeye ameuliza habari ya Nabii Elia katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Katika Wafalme, ukisoma Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 katika ule mstari wa 40, Elia akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Elia akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Na nimeacha habari huko nyuma, ukisoma sura hii ya 18, hawa manabii wa uongo wa Baali walioshindana na Elia, kulikuwa na kiapo, waliwekeana kiapo. Nani Mungu wa kweli? Ni Mungu huyu wa Elia au Mungu Baali? Waliwekeana kiapo, na atakayedhihirisha, atakayethibitisha Mungu wake kwani wa kweli atauawa. Kama Mungu asingetenda jambo kwa Elia kushusha moto katika madhabahu ile, kuteketeza madhabahu ile, kuomba Mungu ashushe moto, kama Elia asingesaidiwa na Mungu kushusha moto, maana yake alafu wale washushwe moto manabii, maana yake Elia angeuawa. Kwa kuwa Mungu alifanikiwa, alimfanikisha Elia, moto ukashuka ukateketeza madhabahu. Wale wa Baali Mungu wao hakushusha moto, kutokana na kiapo chao ilibidi wauawe. Na katika Agano la Kale unaposoma habari ya kiapo, kilikuwa na nguvu sana. Kiapo kina nguvu. Kama umeapiana, hakuna kugeuka, hakuna kugeuka. Agano la Kale lilikuwa na nguvu ya kiapo kikubwa. Kama uliapa kitu, yani kiapo kilikuwa na nguvu. Ndio maana Yesu alipokuja katika Mathayo anasema msiape kabisa, achaneni na mambo ya kuapa. Kiapo kilikuwa na nguvu kubwa mno. Tunaona hata kila Yefta alimwapia Mungu kwamba chochote kitakachotokea mbele yangu nitakupa. Alitokea mwanae, binti yake mzuri, ilibidi amchinje kwa sababu aliapa. Huwezi kubadilisha kiapo. Yesu aliona kiapo hakifai, akasema msiape kabisa, maneno yenu yawe ni ndio au hapana. Hawa waliapiana kwa kuwa Mungu wao wa Baali alishindwa kushusha moto, wa Elia alishusha moto, kulingana na kiapo ilibidi wauawe. Swali la ndugu Mwakifuna linasema alafu kuna mahali pengine tena watu waliuawa. Ukisoma Wafalme wa Pili 5, kuna watu waliuawa. Lakini swali la ndugu Emmanuel Mwakifuna anasema huyu Elia alikuwa peke yake, aliwezaje kuwaua hawa watu 450? Ni mauaji ya kiroho, ya kimwili? Ilikuwaje mtu mmoja kuua watu 450 akiwa peke yake? Kulikuwa na sababu kubwa mbili. Kwanza ukisoma ile ya Wafalme wa Pili 10:25 au ile sura yote soma, waliuawa wengi, lakini kulikuwa na kundi la watu waliofanya mauaji. Kulikuwa na kundi, yule Yehu aliandaa kundi la watu, hakuwa mtu mmoja. Lakini huyu Elia na wale watu 400 waliuawa kwa kundi. Kulikuwa na kundi la watu alilolipanga kuwaua hao manabii wa Baali. Hapa Elia alikuwa peke yake. Nimesema kwanza kiapo, Hakiwezi kukwepeka. Pili, Eliya aliwaua kwa uweza wa Mungu. Haikuwa kiroho, ilikuwa ni kimwili kabisa, sio kiroho, sio mauaji ya kiroho, ni ya mwili kabisa. Aliwaua kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu. Unakumbuka habari ya Samson kwamba alishika mfupa akaua Wafilisti 300. Swali linakuja, inawezekanaje mtu mmoja akapigana na watu 300 akawaua wote? Mtu mmoja watu 300. Ni uwezo wa Mungu. Ilikuwa ni kuonyesha uwezo wa Mungu. Manake Mungu alihusika. Kwa sababu mabishano yaliyokuwepo hapa ni nani Mungu wa kweli, Baali au Mungu? Ilipothibitika kwamba Mungu wa kweli ni huyu Mungu wa Eliya, Mungu alihusika. Hayakuwa mauaji ya kiroho, ya kimwili kabisa, na Eliya peke yake. Kiapo kilihusika, lakini uweza wa Mungu ulihusika. Mtu mmoja kuua watu maelfu. Biblia inasema watu elfu watakimbia kwa mtu mmoja. Watakimbia, inawezekana kwa sababu mkono wa Mungu. Watu elfu wanaweza kukimbia kwa mtu mmoja kwa sababu ya mkono wa Mungu. Inaonyesha uweza wa Mungu. Swali lingine linatoka kwa Gibson Emmanuel. Gibson Emmanuel wa Dar es Salaam. Yeye ameuliza hivi. Je, ni sawa kufuatilia mafundisho ya mtu au ya mhubiri? Kufuatilia mafundisho ya mtu. Mafundisho yake yanaonekana ni mazuri, lakini mtu mwenyewe anaishi maisha ya dhambi, maisha ya uovu, ila mafundisho yake ukimsikiliza ni mazuri, ila yeye mwenyewe maisha yake ni ya maovu, maisha yake ni ya dhambi. Je, ni sawa kuendelea kumfuatilia mtu kama huyu? Hasa ukilinganisha na maneno ya Yesu. Ameweka na andiko, na mimi nalisoma hilo andiko. Nadhani hilo andiko ndilo linalokupa majibu, linatoa majibu. Kwa namna nyingine naweza kusema umejipa majibu mwenyewe kwa andiko hili. Mathayo 23 mstari wa 3, Yesu alisema, basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Yesu alikuwa anaambia Mafarisayo, walikuwa na mifano mizuri ya kutenda, lakini wao hawafanyi. Hapa Yesu aliwaambia wayashike yale yaliyo ya kweli, lakini mifano yao msienene nayo. Lakini haitoshi hapo. Yesu alituambia kuna manabii wa uongo. Mtawatambuaje kwamba huyu ni mwongo? Mtawatambua kwa matunda yao. Yale maisha, yale maovu, ule mwenendo ndio matunda yenyewe. Ile ndio kipimo cha kuonyesha kwamba huyu mtu ni mwongo, anavyovizungumza vinaweza kuwa vya kweli. Labda niseme hivi. Hakuna mtu anayeweza kusema ubaya 100%. Hata ukisema imani potofu. Nimejaribu kuzifuatilia imani mbalimbali ambazo ni potofu kabisa kabisa, hazifai, lakini ukifuatilia ndani wana mafundisho mazuri. Yako mafundisho ndani ya imani potofu ambayo ni mazuri kuliko ya kwetu. Unaona? Vitu vya namna vipo. Hata ukikuta imani mbaya kabisa, lakini unakuta wana jambo moja zuri kabisa. Ndivyo mwanadamu alivyo. Lakini hii haimpi uhalali kumfuata, haimpi uhalali kumfuata, kwa sababu matunda ndiyo ya muhimu, matunda ndiyo ya muhimu.
Sasa mtu anakuwa na matunda mabaya, anaponya watu, ana matunda mabaya, anasaidia watu. Kwa hiyo watu wanavutwa na yale wanavutwa na yale matendo, lakini matunda hawayaangalii. Swali nasema ni sawa kufuatilia vitu, mambo mengine ni vigumu kuweka sheria, kusema usijaribu kufuatilia. Unahitaji kuwa na amani ya moyo iamue moyoni mwako. Amani ya Mungu iamue moyoni mwako. Kama kuna jambo jema unataka kulichuma, lichume. Kama unajisikia amani kulichuma kwa huyo mtu. Lakini kuna hatari. Maana Yesu alisema mtatambua kwa matunda. Mimi nikishatambua matunda kwamba huyu ni hatari, namkimbia. Mimi namkimbia, sikubali. Nakimbia na vitu vyake vyote na viacha. Sasa wewe sijui imani yako, wewe amani yako inakuruhusu kuendelea kumsikiliza? Siku hizi manabii wa uongo wengi wanamhubiri Mungu, lakini sio watu wa Mungu. Nataka nikwambie, wengi leo wanaomhubiri Mungu sio watu wa Mungu, ni biashara tu. Wengine walianguka miaka mingi iliyopita, lakini neno la Mungu wanalijua. Wanaweza kuhubiri, wanaweza kufundisha, wanajua, lakini wao walishaondoka zamani. Roho inayotenda kazi ndani yao sio ya Mungu. Wengi ni biashara. Wengine walishaanguka kutoka mji fulani wakaenda mahali pengine, wamekuwa wahubiri wazuri, wamedanganya watu, wamekula fedha watu. Baadaye inakuja kujulikana, mbona huyu alianguka siku nyingi, aliacha wokovu, alimwacha Mungu. Wanapogundua hivyo wanatoroka, wanaenda sehemu nyingine. Kuna kuhubiri kwa ujuzi. Ujuzi, mtu anakuwa na ujuzi kwa sababu anafahamu kitu. Neno la Mungu linakuwa ni ujuzi, lakini sio kwa Roho wa Mungu. Tunatakiwa kuenenda kwa Roho, kutumika kwa Roho, sio kwa ujuzi. Mtu mwenye dhambi anaweza kufanya jambo kwa ujuzi, sio kwa Roho. Sisi tumeambiwa tuenende kwa Roho, sio kwa ujuzi. Mtu mwenye dhambi ana ujuzi. Ndio maana unaweza ukashangaa, usishangae. Hata watu wapagani wana ujuzi wa kunena kwa lugha. Watu wenye dhambi na maisha mabaya wana ujuzi wa kunena kwa lugha, wana ujuzi wa kunena neno la Mungu, wana ujuzi wa kuigiza mambo ya Mungu. Ule ni ujuzi, sio roho. Sasa sijui amani yako moyoni itakavyoamua kwamba nimsikilize. Inawezekana ukawa na nia nzuri ya kusikiliza, kupokea kitu, kwa sababu hata katika tunasema katika uongozi kuna elimu ya kujifunza katika uongozi kwamba unaweza ukachuma kitu kizuri ndani ya mtu mbaya. Ukiwa na neema hiyo, katika mtu mbaya unaweza ukachuma baadhi ya vitu vizuri na vitu vingine ukamwachia. Lakini kuna hatari, kunahitaji ukomavu. Kunahitaji ukomavu. Na umeendelea, umesema umetoa na mifano, kuna waimbaji wa nyimbo za Injili wanaimba nyimbo nzuri, lakini maisha yao, mienendo yao, mionekano yao ni ya kidhambi kabisa. Je, ni vizuri kuendelea kusikiliza? Zile nyimbo ni ujuzi, hawamwimbii Mungu, wanaimba kwa kutumia ujuzi na hekima. Ni biashara ile, wala haziwezi kukusaidia. Lakini unaweza kuwasikiliza kwa kuburudika, lakini haziwezi kuleta nguvu ya Mungu. Paulo anasema nisije nikawahubiria wengine afu mimi mwenyewe nikataliwe, wengine wakachukulia. Inawezekana ukamsikiliza mtu kama huyo ukapata ukweli, ukakubadilisha, wakati yeye mwenyewe alishaachana na ukweli. Ndio maana Biblia inasema msihukumu. Hatuendi kuhukumu, hatupaswi kuwa wahukumu kwa haraka, lakini bado tunapewa tahadhari. Tunapewa tahadhari. Tuna waimbaji wengi ni wazuri, lakini maisha yao ni ya kishetani. Wana maneno mazuri kutoka kinywani, ule ni ujuzi. Hawaishi kwa roho, wanaishi kwa ujuzi.
Naona wana maneno mazuri, ni biashara tu ile, ni biashara, ni biashara. Kuna watu wengine wamejiingiza hata kwa waganga wa kienyeji, lakini hawana uganga wowote, wameigiza tu. Ile ni biashara, wanapata hela, lakini ukifuatilia wala sio mganga, ni ujanja tu, ni uigizaji. Ameigiza tu kuwa mganga, anajua waganga huo wanafanyeje, basi hana uganga wowote, ni biashara. Hata mambo ya Mungu yamejitokeza hivyo hivyo. Watu wengi wamejiingiza katika huduma ya Mungu, lakini hawahusiki kabisa. Unatambuaje? Unatambua matunda, ile mienendo yao, yale matendo yao, ile mionekano yao, yale maisha yao, ndio yanayotangaza kwamba huyu ni mwongo, huyu ni mwongo. Hiyo ni taarifa, huyu ni mwongo. Yesu alisema mtawatambua kwa matunda. Lakini kwamba je, ndani yake kunaweza kawa na jambo la kweli? Ndio, linaweza likawemo jambo la kweli, lakini lile halimfanyi kwamba yeye awe mtu wa Mungu, kwa sababu pale anatumia ni ujuzi, uzoefu na kufuatilia. Inategemea wewe amani yako inasemaje. Amani ya mambo mengine inahitaji amani ya moyo iamue moyoni mwako. Una amani kufuatilia, una amani kusikiliza, una amani kushirikiana naye, una amani, lakini kuna tahadhari. Mungu atusaidie. Swali lingine kutoka huyu ni swali lingine la pili kutoka kwa huyu ndugu Gibson Emmanuel wa Dar es Salaam. Anauliza kutoka Mathayo 10:34. Ameuliza kutoka Mathayo 10 mstari ule wa 34 ambao unasema, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Ameuliza mstari mmoja, lakini kiendelea mstari wa 35, kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hayo maneno yameandikwa hata katika Luka, unaweza ukasoma kwa ufafanuzi zaidi. Swali lake anasema, ina maana kwamba Yesu hakuja kuokoa, hakuja Yesu hakuja kwa ajili ya kuleta ukombozi, bali kuleta upanga. Hapana, sio hivyo. Ukisoma mtiririko wa maneno haya yote, usibaki na mstari mmoja, soma na mistari inayofuata, itakupa maana kwamba katika wokovu unapomfuata kuna maneno mengine watu wamesema kwa Yesu ni tambarare tu, Yesu ukiingia kwa Yesu ni raha. Hapana. Wokovu una gharama. Hapa Yesu alikuwa anataka kutufundisha wokovu una gharama. Yesu alileta wokovu, lakini una gharama. Wakati mwingine utalazimika kupoteza ndugu, wakati mwingine utalazimika kupoteza marafiki, wakati mwingine utalazimika kukosana na wazazi, wakati mwingine utakosana na familia yako. Wengine wamekosana na wake zao, wengine wamekosana na waume zao, kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya wokovu. Hiyo ndio gharama ya wokovu. Ndio maana nasema sikuleta tu amani, hata upanga nimeleta. Kufitinika kutakuwepo katika wokovu, kufukuzwa, kuteswa. Katika makanisa ya kwanza watu wengine kwa kumwamini Yesu waliuawa, kwa kumwamini Yesu wametengwa na familia. Hii ndio gharama. Tumshukuru Mungu kama umeokoka bila gharama. Wengine wameokoka huku wanapongezwa. Tumeokoka tunapongezwa, tunaokoka tunasema hongera. Lakini wengine akiokoka anaingia kwenye moto, anaingia kwenye upanga, anapoteza kila kitu. Hiyo ndio gharama ya wokovu. Hata sisi ambao tumepongezwa, hatukupoteza kila kitu, lakini katika kuendelea na wokovu kuna gharama ambayo Wakristo wengi wameshindwa kuilipa. Wanajichanganya na mabaya ili wasije wakaonekana vibaya. Wamehubiri uongo ili wakubaliwe na watu, wasije wakatengwa na watu. Hiyo ni gharama.
Yesu hakuleta amani peke yake, alileta hata udhia. Katika kitabu cha Marko anasema mtapata mara 100 hapa duniani pamoja na udhia. Udhia upo katika utumishi, udhia upo katika kumwamini Yesu, udhia upo. Hiyo ndio gharama. Utasema mbona nimeletewa amani, lakini tena mbona upanga unanifuata, tena mbona kifo kinanifuata, mbona uadui unanifuata? Ndiyo gharama yake. Yesu hakuleta upande mmoja kama watu wanavyosema, kwa Yesu mtambarare, hakuna milima. Ipo milima. Ndiyo maana ya mstari huu. Soma habari nzima, usibaki na mstari mmoja. Wengine kwa wokovu wao wamepoteza ndoa, kwamba umeokoka tunavunja ndoa. Je, hapo ni amani au ni upanga? Mwingine anasema basi na aache wokovu kuliko kuvunja ndoa, afadhali niache wokovu. Wengi wamekataa kuendelea na wokovu kwa sababu ya kutunza, wameshindwa kulipa gharama. Lakini kuna watu wanalipa gharama. Yesu alileta wokovu uwe na gharama. Gharama iko kwa namna mbalimbali. Kuna vitu vingine utapoteza hasara, utapoteza ndugu, utachukiwa na watu. Kama unaogopa kulipa gharama, hakuna atakaye kuchukia kwa ajili ya Injili. Wote watakupenda, wote watakuwa na amani, wote wote, hata katika mabaya utajiingiza. Kwa sababu gani mambo yanatokea haya? Tunaogopa kulipa gharama. Swali la mwisho la ndugu Emmanuel Gibson Emmanuel. Kuna maswali mengine huwa sipendi sana kuyajibu kwa sababu huwezi kuwa unasoma kila mahali, unasoma kamstari kamoja unauliza haka mstari kana maana gani? Sasa kila unakojisomea huko ukapata kamstari kamoja alafu nije nikufafanulie. Mimi unataka kuniambia kwamba mistari yote ya Biblia nimeipitia, kwa hiyo kamstari kamoja haka ukiniuliza maana yake na kuja kuambia? Hapana, nimefundisha habari ya kusoma habari kwa taratibu na kwa kanuni na kwa kufata mitiririko, kujua habari nzima. Kwa mfano umeniuliza Zaburi 26. Umeuliza swali lako la mwisho, Zaburi 26 mstari wa 5 una maana gani? Sasa siwezi kukupa tu mstari wa 26. Kwa nini wewe hujasoma habari nzima? Ukisoma sura ya 26 yote, anzia mstari wa kwanza mpaka mwisho, haya sio maneno ya Mungu, ni maneno ya Daudi. Anatoa ushuhuda. Kwa nini unabaki kwenye kamstari kamoja? Haya ni maneno ya Daudi, anatoa ushuhuda na maombi mbele za Mungu. Mstari wa kwanza unasema, E Bwana, unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu. Yaani unipime, uone, unipime, unichunguze. Mimi kwa nafsi yangu nimeona nimeenda kwa ukamilifu, lakini wewe ndio unichunguze. Nami nimemtumaini Bwana bila wasiwasi. Mstari wa pili, Bwana unijaribu na kunipima. Haya ni maombi. Unisafishe mtima wangu. Mstari wa 4 anaeleza jinsi yeye alivyojitahidi kwa nafsi yake. Anasema, sikuketi pamoja na watu wa ubatili, wala sitaingia mnamo wanafiki. Nimejitahidi kujiepusha na wanafiki, nimejiepusha na watu wabaya na watu wa ubatili, nimejiepusha nao. Lakini unipime uone kama niko sawa. Hayo mstari wa 25 uliouliza wewe, mmoja huo huo unasema, nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya, wala sitaketi pamoja na watu wabaya. Ndivyo nilivyo mimi. Anatoa msimamo wake huyu, anasema mbele za Bwana, Bwana, mimi nimechukia kukaa kwenye makusanyiko, kwenye mikutano ya waovu, nimekataa, sitaki kukaa pamoja na watu wabaya, nimejitenga, nimeyachukia hayo makusanyiko yao. Sita, ninanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia, najiepusha, najikwepa. Lakini ametangulia, unipime uone kama niko sawa. Sasa kuna kitu mimi cha kufafanua hapo, wakati ni ushuhuda wa mtu na maombi ya mtu.
Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maswali yetu tuliyokuwa nayo leo. Mungu akubariki kama umepokea majibu ya maswali yako. Ninakutakia neema ya Bwana kuendelea kusoma na kujifunza kwa lengo la kujifunza, sio kwa lengo la kutafiti na kutafuta makosa. Jifunze neno la Bwana. Katika neno la Bwana ni upanga, ni nguvu, ni nguzo ya maisha yetu. Nakushukuru kwa siku ya leo. Kwa jina langu mimi ni mchungaji Dr. Zefania Mwalusambo. Namba yangu ya simu 0754 04 15 99. Namba nyingine ya ofisi yetu ni 0769 00 73 28. Namba nyingine ni 06 77 88 01 99. Tunakukaribisha kwa jina la Bwana. Bado ninatangaza na kukumbusha, kumekuwa na mijadala katika mitandao yetu. Tumetangaza sana habari ya retreat. Sana retreat. Tutakuwa Dodoma tarehe 28. Watu wanajifanya hawakomenti, wanajifanya hawasikii, wanaendelea na maswali tu. Tumetangaza sana msaada wa kujiandikisha kuchangia uboreshaji wa huduma hii. Kuna watu wanatoa, wanajichangia, wengine ni kama hawasikii, wanaendelea na maswali tu. Sasa ninakukumbusha tena, usiwe mtu wa misimamo isiyo na maana. Kama kweli unampenda Mungu, kama kweli unapenda neno la Mungu, kama ni kweli, maana wengi wanasema wanampenda Mungu lakini huwezi kujua kama ni kweli. Kama ni kweli, basi utatambulikana kwa kazi zako. Hasa kama wewe unasimamia upande mmoja tu, hata comment, hata kidogo kuchangia. Kama huji kwenye retreat, basi tunaomba hata mchango wako. Retreat na gharama. Kama unakuja tunakukaribisha. Hutaki kuja, hata kusema basi mimi nachangia kidogo ili watu wa Mungu waendelee. Tunakwenda kujikusanya ili tuendeleze kuboresha huduma yetu. Hasa wewe hutaki kuboresha huduma. Unasema unampenda Mungu, unataka kuendelea kushiriki, lakini hutaki kuboresha, hutaki kushirikiana. Ndugu yangu, nakushangaa. Sikuhukumu, lakini nakushangaa. Na washukuru wote ambao wameonyesha moyo wa kukubaliana na kwenda pamoja nasi. Tunaenda kwa imani, na wapo wanaoungana nasi kwa imani kwa kile walicho nacho. Mungu akubariki sana sana. Tukutane kwenye retreat yetu tarehe 28 Dodoma. Na michango inaendelea, na wale kujiandikisha kunaendelea. Gharama inajulikana, iko kwenye matangazo, lakini watu ni kama hawasikii, wanafumba. Wanapofika hapo wanafumba macho au wanafunika masikio. Mungu akubariki. Amina.